Kufuliwa vizuri na zianikwe kwa jua.
Na wanachama wa muungano wa walimu wa KUPPET tawi la Samburu wameandamana kulalamikia kuondolewa kwa majina ya walimu 158 kaunti hiyo kwenye orodha ya walimu waliopandishwa madaraka na tume ya TSC. Katibu mkuu wa muungano huo tawi la Samburu William Lengoiyap amesema ni jambo la kutamausha walimu kushushwa ngazi baada ya kupandishwa vyeo. Aidha, Lengoiyap amekosoa vikali hatua ya kuiondoa kaunti ya Samburu kwenye orodha ya maeneo yanayoshuhudia ukame nchini, akisema kwamba walimu wanaohudumu eneo hilo wanakumbana na mazingira magumu ya kufanyia kazi. Wakati huo huo, Lengoiyap ameitaka tume ya TSC kuangazia upya mpango wa kupandisha vyeo walimu, kwani baadhi wamehudumu katika nafasi moja kwa kipindi kirefu.
We are telling Teacher Service Commission that the teachers of Samburu demand back their positions, the 158 positions which they earned legally and procedurally. We stand firm with our colleagues now.
ASAL areas are having a lot of hardship, and we want to let the government know that we are going through a lot of hardship.
There are security issues, the teachers, even for transport, some teachers find a lot of problems to reach those areas. So we therefore request that Samburu County remain in the list of hardship areas, just like in the other regions.
Failure to be reinstated, I will mobilize the teachers of Samburu County and other arid semi-arid lands to down tools. We will down tools because this is a demoralized people. You see from their faces that this is a demoralized people, seriously and terribly demoralized.
Na wakazi wa eneo la Thogoto, Kikuyu wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa.